Bwana asifiwe sana. Mimi nina habari, sitachukua muda mrefu sana. Juu imenenwa mzuri kuhusu jambo lenye limetuleta hapa, si ndio? Na neno mlilishika asubuhi, si ndio? Si mlikuwa na Bible study? Ama kuna wengine wamesahau? Mlifundishwa namna gani? Maana ningeomba Mungu sana kama ningekuwa pamoja nanyi, lakini tulitoka pale kwetu kukiwa na manyunyu. Bwana asifiwe sana. Tulinyeshewa kidogo kitambo, tulikuwa tukitoka pale nyumbani, ikabidi tuchelewe kidogo. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu ni mwaminifu. Bwana Mungu anatupenda, bado anatuongoza pale. Ni Murang'a, ile ni sub county ya Kandara, kuna kijiji pale kinaitwa Kawendo, mahali pale tuna kanisa. Amen. Tunamsalimu kwa jina la Yesu. Bwana Mungu asifiwe na aweze kumbariki tena muinue. Amen. Basi nimesema sitanena mengi sababu ya ile kazi iko mbele yetu, na hiyo kazi ni muhimu sana kujengea Bwana Mungu wetu nyumba. Amen. Na mtumishi wa Mungu Daudi alinena akasema, wakati alifurahi na akasikia moyo wake umetosheleka, ni wakati watu walimuonyesha wapi? Kwa nyumba ya baba. Amen. Na watu walimuonyesha kwa nyumba ya baba ya hapo ndio alitosheleka na akajua basi maisha imebadilika kwake, maana alikuwa akipitia giza kuu na alikuwa ameshindwa ni jambo gani mzuri hapa duniani maisha yenye alikuwa akipitia. Lakini alipojua nyumba ya baba alijengeka roho na akaamua nitaishi hapa kwa nyumba ya Bwana. Kwa hivyo hata mimi ningependelea siku ya leo niongee kidogo kuhusu kukombolewa. Amen. Kuachwa huru. Amen. Maana wengi wamefungwa na wanaumia. Haleluya. Tena naweza nikasema nina furaha jinsi ambavyo Mungu anaongoza kanisa letu. Tuko na wanarika wengi sana, na ukitaka kujua kanisa linaenda mbali, tazama kama kuna wanarika. Amen. Maana wazee tuondoke, wanarika wafanye nini? Washikilie. Amen. Sio ati tutakuwa hapa milele, tuko hapa kwa muda, na hii muda tumepewa na Mungu wetu, inafaa tutumie huyu muda kwa haraka na jinsi na ama njia ile inafaa. Amen. Maana wengi wanapoteza muda. Tumepewa muda mchache sana. Haleluya. Watu wanaweza ona kama wataishi dunia kwa muda mrefu, lakini muda tumepewa ni mdogo kwa wale wanajua haki na ukweli. Maana Biblia inasema watu wangu watakapojua ukweli watakuwa nini? Huru. Neno la Mungu likikufungua limekufungua. Amen. Ukiwachwa huru uko huru. Maana mtumishi wa Mungu alisema we are free and free in.
Indeed.
Sisi tuko huru hata kwa mate. Sisi sio wafungwa. Watu wa Mungu tuko huru. Watu wa Mungu sio watu wa kubabaika. Watu wa Mungu sio wakati wote uko na wasiwasi, uko na uoga, unahesabu hata ya kesho inakuumisha moyo, na hata hatujapata ile kesho. Jambo la maana ni kuamini ya kwamba kuna Mungu alitukomboa. Tulikombolewa na damu ya Yesu. Tulihesabika wana wa Mungu. Kwa hivyo tuko huru, maana aliyetuita ni mkuu, amepewa funguo, yeye ni mfalme, ana uwezo kwa kila jambo, yeye anaweza. Bora umuite kwa kuamini. Lakini bado hata licha na hivyo, kuna wengine na ni waumini, ni Wakristo na bado wamefungwa kwa kukosa kujua ukweli. Ningetaka tuingie katika maandiko. Wale tuna hudumu nao kanisa la Christian Fellowship Trust Church, hao wananijua kama Reverend John Maina, na ule naye ni mgeni amenijua leo. Amen. Na nimesema asanti kwa kila mmoja kuhudhuria ibada ya leo, sababu haukukuja hapa bure. Sema sikukuja bure. Wewe umebarikiwa tayari. Amen. Mungu ameona umejitolea, umefika hapa ni kwa ajili ya kazi yake. Kwa hivyo uko katika kazi ambayo uliitiwa. Umeamua kutumikia Mungu. Maana hapa huenda hata wewe una madhabahu kwako mahali kumekwama, lakini umesema wa leo nitajitolea nikashikana na waumini ili tuendeleze nyumba ya Bwana. Na hiyo ni jambo la maana sana kwa muumini, ni kujua kweli, mmejua ukweli na mnajua haki, ni kutumikia Bwana.
Maana sisi tumeitwa mbinguni. Kuna mtu aliitwa duniani? Tumeitwa kwetu ni mbinguni. Yesu mwenyewe alisema dunia imemkataa, maana alikuja hapa duniani hakupata raha. Amen. Maana kama siku hizi naona watu wanaendelea sana, watu wanatumia hata ndege kusafiri, wanaenda na magari yale kubwa, wana maboma mazuri. Yesu alikuwa na boma? Alikuwa na gari? Alikuwa na makao? Kwa hivyo alisema nini ilimkataa kwanza? Ni dunia. Na akasema hata nyinyi kama mmeamua kunifuata, mjue dunia imefanya nini? Imemkataa tayari. Na ndio akaambia wanafunzi, basi mjiandae, mbebe nini? Msalaba na munifuate. Wale wote wataka tuende mbinguni kwa Baba wabebe nini? Na waleo ni nini tunabeba? Msalaba. Ni msalaba wa Kristo aliyebeba akafikisha pale Golgotha, mahali alisulubiwa ili tupatika. Kwa hivyo unafaa ujue wewe ukiwa Mkristo, wewe ni mtu wa maana sana. Wewe ni mtu wa dhamana. Ulinunuliwa na damu, sio pesa. Amen. Wewe ni mtoto wa Mungu. Hata kama kuna wengine wanakudharau, ni kushindwa kuelewa. Maana mtu yote ambaye ameokoka, mtu yote amekombolewa, yeye ni mwana wa Mungu na sio wa kuchezewa. Amen. Ukisoma maandiko unapata wengine kama akina Esther, walikuwa wasichana wadogo, wale wanahesabika kama maid. Na alikaa kwa nyumba ya mfalme na alikuwa pale akitumika. Kumbe Mungu alikuwa akijua atakuja kumuinua awe nani? Pia yeye awe mfalme. Daudi vile, akina Yosefu vile. Kwa hivyo usidharau mtu yote unasikia amekombolewa na damu ya Yesu. Ni kitu ya maana na ni kitu ya dhamana mbele ya Mungu. Kwa hivyo wewe leo jitambue, ujijue sawa na mwito uliitwa naye, ujue ni gani utumike pale. Maana tumeitwa kwa mito tofauti. Hapa niliona tunaongozwa na wanarika, nyimbo za sifa, nyimbo za kuabudu. Na tulikuwa hapa hatungewe. Lakini sasa hii tuko katika neno. Haleluya. Kwa hivyo kwa nyumba ya Mungu uko mahali wewe umewekwa, na ukilala kanisa linaumia. Haleluya. Maandiko katika kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wake ni wa 8. Ningeomba tungesoma tu wa 8, wa 9 na wa 10 tukimalizia. Amen. Maana kuna wengine wanaweza tutamaliza saa ngapi? Hatuendi sana. Tena nimefurahi na Reverend akisema kama unataka kuondoka tuachie pale. Maana kitu tunahitaji sana leo ni kujengea Mungu nyumba. Na tena Mungu wetu sio ati hana mikono, sio ati hana nguvu ya kutujengea nyumba. Anataka kuona kuaminika kwetu. Mungu anataka kuona kuaminika kwetu. Kweli tunatumikia Bwana ama tuko kupoteza wakati, ama tunasema na midomo lakini vitendo hatuna. Na ni aibu. Ni aibu wewe ni mshirika na ushiriki na kazi ya Mungu. Hakuna jambo unafanya pale kanisani ni kukaa. Na tena tunaambiwa kule tutalipwa kulingana na kazi yetu. Basi inatakiwa ujitambue sana, ujue kazi gani unafanya kwa nyumba ya Mungu. Usije ukawa wewe ni kutembea. Na kuna wengine wetu wengi wamelala, wamesahau mwito. Kanisa linakuwa ni mwili wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Mkono haiwezi sema mimi sitaenda na mguu. Jicho haliwezi sema mimi nitabaki. Zote zinaandamana. Na wewe kama wewe uko kwa praise team, na wewe kama uko kwa kushikilia kama secretary, treasurer, chairlady, jukumu yako iko pale kwa kanisa. Angalia kama kwako kuna mahali kuna mwanya, ibilisi anaingilia. Tusomee maandiko.
Katika kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 13, mstari wake ni wa 8, wa 9 na wa 10.
Yeah.
Mstari wa 8 inasema, nawe utamwambia mwanao siku hiyo ukisema, ni kwa sababu ya hayo Bwana aliyonifanyia hapo nilipotoka Misri, nayo itakuwa ishara kwako katika mkono wako na kwa ukumbusho kati ya macho yako, ili kwamba sheria ya Bwana ipate kuwa kinywani mwako, kwani Bwana alikutoa utoke Misri kwa mkono wenye uwezo. Mstari wa 10.
Amen.
Mstari wa 10.
Amen.
Kwa hiyo utaitunza amri hii kwa wakati wake, mwaka baada ya mwaka, kuweka wakfu mzaliwa wa kwanza.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu pale linaongea kuhusu vile walikobole wana wa Israeli walikuwa katika mkono wenye nguvu sana, maana walikuwa na Farao, mfalme alikuwa hatari sana kwa maisha ya binadamu. Yeye angeomba Mungu na angetabua Mungu. Yeye alikuwa anasema hakuna Mungu na hakuwa na haja na Mungu. Hata wakati Musa alitumwa pale akawakoboe, alienda akasema ni Mungu, akasema Mungu gani? Nani ana nguvu kunishinda? Waende wapi? Nani atafanya kazi wakienda? Akamwambia lakini Mungu amesema. Akasema hakuna mahali wanaenda. Hawa ni watumwa wangu hawa. Hawa ni wangu. Hawa nimewashika hawa. Hawa mpaka wanifanyie ka. Kwa hivyo alikuwa amekwama na wana wa Israeli. Lakini ilifika miaka mingi sana, 400 na wakiwa katika utumwa. Mungu akasema hapana. Nimesikia kilio ya wana wa Israeli na nimekumbuka wale, kwa hivyo nitaenda kuwakomboa na mkono wangu, nitawatoa pale na mkono wangu, watawachwa huru leo, maana mimi ni Mungu. Farao akashindwa, ai, kuna mtu anaweza toa hawa kweli kwa mkono wangu? Kuna mtu ana nguvu na uweza kuliko mimi? Watatambua leo mimi ni. Lakini yale maajabu aliyaona, hata yeye mwisho alijua kuna Mungu, maana aliangamishwa na majeshi yake. Bwana asifiwe sana. Ni mzuri watu kujua kuna Mungu na kukumbuka kuna Mungu, na ni kila wakati. Watu hawafai kukumbushwa kuna Mungu. Nguvu ya waumini ni Mungu mwenyewe. Nguvu ya waumini ni Roho Mtakatifu. Maana Yesu ametupigania vita imeisha. Sisi tuko huru sababu vita ilipiganwa na iliisha. Damu ya Yesu inasimamia sisi. Kuna nguvu mpya katika damu ya Yesu. Pia kuna nguvu katika jina la Yesu. Tunaposimama na kusema katika jina la Yesu, mambo yanatendeka. Wewe jiamini, simama imara, ujue kuna Mungu alikukomboa. Wewe ulinunuliwa na damu. Wewe sio mtu hivi hivi. Wakati utajijua sawa, utatumikia Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi natakaga watu ambaye wako tayari kutumikia Mungu, kama vile wimbo tuliimbiwa na ndugu wangu kutoka Kawendo. Wacha Mungu atuache huru tukatumikie Mungu. Wacha kukaa pale kama mfungwa. Wacha kusubaa na kazi ya Mungu. Jua ya kwamba wewe uliitwa, umechaguliwa wewe, jina lako limeandikwa mbinguni, wachana na dunia. Ewe, wewe jipange na Roho wa Mungu. Maana dunia hii inaumbaumba. Dunia hata watu wakitaka iende mzuri, haitaenda. Ile kitu iko ni kusifu Bwana kwa matendo yake. Si hataki kujua iko namna gani kesho, bana tumwabudu Mungu. Mungu naye kesho atafanya ya. Sisi tuko hapa kukula, kukunywa, kuvaa. Mambo ingine yote tutawacha. Hata mwili hatutabeba. Tutaenda mbinguni kwa njia ya Roho. Maana Kristo alisema mkae Yerusalemu mpaka siku nitamtumia nini? Msaidizi, msanda wangu nitamletea. Wale walikuwa wanangoja huenda wataletewa mamilioni ya pesa. Maana siku hizi watu wengi wanangoja, wanatakaga pesa. Hata election ambayo itakuja utasikia watu wakisema tuchomwe nini? Nasemaga tuchomwe, tucinwe ki?
Kenny. Kenny.
Twambe tucinwe keni. Yeah. Basi bado watapelekwa, wataongozwa na pesa.
Na pesa.
Haleluya.
Amen.
Lakini sisi tunafaa tujue ufalme wetu ni wa kila siku. Tumekombolewa, sisi sio watumwa. Mkono wa Bwana umetumika pale, damu imemwagika pale, tupatikane. Sisi sio wafungwa. Imagine kuna wengine wetu hawajaokoka mpaka wa leo. Licha na vile tunahubiri wako kwa maboma, wanaumia, wanakunywa karobo, wengine wanavuta bangi, wengine dawa za kulevya. Ni sababu hawajui njia ya kuenda mbinguni. Hawa ni wafungwa, wamelemewa. Kwa hivyo sisi ndio tunaweza wakomboa kwa injili ya Kristo Yesu, kuonyesha kuna njia, kuna mahali tunaenda, kuna kwetu, kwa sababu ya dunia. Maana ya dunia hakuna dunia, hakuna kutoseka. Hata ukiangalia wale wanatuongoza bado wanapigania na wanazo, lakini bado wanapiga na wanauana, ni sababu ya mali ya dunia. Lakini Wakristo sisi hatufai kuwa hivyo. Sisi ni watu tumetengwa kuenda mbinguni. Sisi ni watu wa ufalme. Ufalme wetu hauko hapa duniani. Ufalme wetu ni wa mbinguni. Na hapo ndio haifai kuwa na Wakristo wananungunika. Wakristo saa yote wanalia. Sio mzuri upate Wakristo wanauliza tutafanya nini? Juu hawa watu wako na nguvu na uwezo na mamlaka wamepewa. Ni kusema tu katika jina la Yesu na mambo yanapatikana. Biblia inasema mzuri sana, hawa wana wa Israeli Mungu mwenyewe ndio aliwakomboa.
Anasema na mkono wake. Tena anasema aliwapitisha ziwa kuu, ziwa kuu.
Yeah.
Amen.
Amen.
Hiyo inamaanisha walibatizwa na Kristo kupitia kwa maji. Ni kumaanisha Mungu alikuwa na hawa na aliwabatisha na akawaita Wanaisraeli. Yeye anasema Israel is my first son. Israeli ni mwana wangu wa kwanza. Kwa hivyo wakati ulikombolewa, wewe uliondolewa katika maisha ya dunia. Wewe umepangiwa mambo mapya na Kristo Yesu. Anajua mwanzo wako na mwisho wako. We bora uache wasiwasi na uoga. Haleluya. Haukuitwa bure. Wakati tulikuwa tukitumikia dunia kama vile mtumishi wa Mungu alikuwa akisema, tulifanya kazi mingi sana ndugu. Tulikuwa tunalala. Tulikuwa tunalala. Hata usiku ukitupata tunafanya nini? Tunaoja zile vitu. Tukipigana hata vita, tukilaumiana na tukiumizana. Na je wa leo na wa leo tulibadilishiwa maisha, tulibadilishwa sisi, tulijengwa upya. Mtu wa kale alienda, tulibaki tuko watu wa Mungu. Amen. Sisi ni watu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo uache kusagaa na kuuliza kutaendaje. Maana hata watu wengi wanalia hii serikali, wengine unasikia wanalalamika, wengine Wakristo wameumia sana juu wanafuatana na watu wa dunia. Utapata hata Mkristo saa ingine, hata ikisemekana kuna duka inafujwa huko, yeye amekimbia huko na amebeba TV, anasema leo kimeumana na leo ni siku yangu. Na unabeba na unaenda kwa nyumba yako unaweka screen huwa ukitazama. Usione kama ibilisi hana habari. Maana ya ibilisi ni ya ibilisi na ya Mungu ni ya Mungu. Wakristo tujipange. Amen. Tuache kuandamana na dunia. Watu wakifanya yale mambo yote wanafanya baya, tujue sisi sio wa ile darasa. Sisi sio ile darasa. Sisi tumetengwa sisi. Njia mzuri ni kuambia hapana, tukifuata hii tutapotea. Sio kusema imefika wakati wa kufu. Unapona mahali ukisema imefika wakati wa kufanya nini?
Wa kuvuna.
Wa kuvuna. Na hiyo ni hatari sana katika maisha ya Mkristo. Maana shetani ana njia zake za kuumiza Wakristo. Lakini Wakristo ni watu wamekombolewa, wakijua haki wako sawa. Amen. Bora wajue haki yao. Mimi naonaga watu wa dunia wakisema haki yetu, haki yetu. Sasa ukipata Mkristo pale, yeye hajajua haki yake ni nini. Maana angekuwa anapigania kanisa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Inukeni mkomboe watu kutoka utumwa. Watu wamekamatwa na dunia, hata wengine wamepotea kabisa, hata hawajui kanisa. Na ni madugu na madada wetu.
Yes.
Unless tujue tulikombolewa tukafanyia Mungu kazi, bado hata sisi tutatumika hapa dunia. Upate hata Mkristo yeye anafanya kibarua gumu sana kila siku, juu hajajua ukweli, alikombolewa, yeye ni mwana wa Mungu, ameitwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ningetaka sisi wote tujue ya kwamba tumeitwa, tumechaguliwa, tumetengwa kwa kutumika kanisani. Sio huko kwa barabara. Bwana asifiwe sana. Sio vita. Hakuna jambo kama Mkristo kushinda akinungunika, ama Mkristo unapata anainukia Mkristo mwenzake. Hata kwa kanisa kazi inakuwa gumu juu tunachaguana. Haleluya.
Amen.
Ukisoma maandiko kama kanisa moja Paulo alinena sana, kanisa la Macedonia, alikuwa akiongea kuhusu vile kanisa vile ilikuwa na mipangilio. Bwana asifiwe sana. Hata walikuwa akimega mkate na ni kila siku. Neno la Mungu walikuwa akikula kila siku. Wacha sisi tunasema tukutane hapa Wednesday. Upate mwingine hata hiyo Wednesday hatakuja. Atakuja tu saa tukitoka hapa leo, yeye atapatikana kanisani Sunday ile ingi, na huenda achape hata Sunday zingine kadhaa absent. Apatikane moja kwa moja. Ni hatari. Ni hatari kwa maisha ya Mkristo. Mkristo anafaa ajue yeye ni mtu wa kutumika kwa kazi ya Mungu na kuangalia kazi ya Mungu ni wapi imelegea ili aiweze kuisimamisha bila manunguniko. Paulo anasema lile kanisa lilijua haki, lilijua ukweli, waliungana, walimega mkate, walisaidiana sana. Hawakuwa wanataka hata mmoja wao kuona anaumia. Biblia inasema mzuri sana, ilibidi hata waende wakauza masaba yao. Imagine watu wakiusha saba. Ile kanisa ilikuwa na pesa ngapi, mtumishi wa Mungu? Ukienda usha ile saba yako, na mimi niuse yangu, na ule mwingine na plot aende ause. Tunasangangana hapa kujenga.
Hapana.
Yeah? Wale walichukua hatua ya imani, wakasema tumejua ukweli, na kutoka leo mtu yote anaitwa Mkristo ni mwenzetu, tutasimama na yeye. Hatutakubali aumie. Walikuwa wanagawana mali wapi?
Pale ndani walileta mali yao pale ili wale wako pale mbele wawagawi, kusije kukawa kuna mmoja wao analala njaa, kusije kukawa kuna mmoja wao amerarukiwa, kusije kukawa kuna mmoja wao ni mgonjwa. Walikuwa wanashikana kwa sababu ya mshirika. Na je leo utapata Wakristo watakutana tu Sunday ibada, na ni masaa ngapi? Na tena hiyo masaa mawili inawachokesa, muda wetu unakuli, tunataka kuchomoka tuende. Haleluya. Watu wa Mungu, acheni tujue ukweli, tutoke katika utumwa, tuingie kwa kasi tulioitiwa. Haleluya. Maana tukitumika kwa nyumba ya Mungu kwa ile njia inafaa, baraka zinashuka. Maana baraka zetu zinatoka wapi? Mbinguni. Sio kung'ang'ana hapa duniani. Mkristo sio mtu wa kung'ang'ana, ni mtu wa kuitana mbinguni, asikiwe, abarikiwe. Sisi ni watu tumebarikiwa. Sio rahisi upate ndani yetu kuna maskini. Ama kuna maskini hapa? Utukata ito na modheni goko. Yeah? Hawa ni watu wana mali. Hata ukiangalia sura zao tu wanang'aa. Hebu enda pale hata hapo hapa kunaitwa nini? Ruai. Uangalie wale watu wa mataifa vile wanakaa. Tapata hata mwingine kusimama anataka nini? Asikiri. Na hata haoni mzuri. Na hata anakuambia sisi tunaitwa Gen Z. Ndio. Unaona hata sura imeharibika. Na hata ukimwangalia hivi, hata dada kama ule mrembo hawezi kubali kuolewa na ule. Hawezi kubali. Kuna mmoja hapa ako na hiyo sura. Tukitumikia Mungu tunang'ara. Tumebadilika sisi. Tumeundwa muundo mpya. Sisi sio watumwa, tumekombolewa. Biblia inasema mzuri, hawa watu ni watu wangu. Mimi ndio niliwatoa kwa Farao. Mimi ndio niliwaleta hapa, maana ni wangu. Nasi tulikombolewa na damu ya Yesu. Kristo anajua sisi ni watoto wake. Hawezi kubali tuumie. Alituita mara moja, sio mara mbili. Hakuna kuokoka mara mbili. Wakati uliingizwa kwa maji hivi, ulibatizwa katika jina la Yesu, uhesabike wewe mwana wa Mungu na ukawekwa Roho. Roho ndio msaidizi, sio pesa, ni Roho. Haleluya. Wacha kutabua pesa. Najua watu wengi wanaangaliaga kana kwena. Sisi tunaenda na njia ya imani. Tunajua Mungu wetu ako mbele yetu. Tunaongozwa na Bwana. Haleluya. Tutakula, tutakunywa, tutavaa. Kwa nini? Kuna ule anatuhangaikia ya sisi, bora tumwabudu. Na Daudi anasema mzuri sana, mimi nilifaidika. Ni kama kusema mimi niliokoka. Wakati walionyesha nyumba ya Mungu, nilijua haki. Nilifunguliwa. Hakuna Mkristo hafai kuwa amefungwa. Mkristo ni mtu ako huru. Mkristo ni mtu anakula sawa. Mkristo ni mtu anavaa sawa. Mkristo ni mtu ataenda mbali. Yeah. Usidanganywe na mtu ati kuna maisha iko pale mbele itakulemea unless hujui ukweli. Kama unajua ukweli utaendelea. Haleluya. Kwa jina la Yesu mtaendelea. Nyinyi sio watumwa. Mchungaji hapa nani unahesabiwa upewe free, useme sitaki. Na kule tukia ndugu Simiyu, hapa nani utapewa useme ah. Hata hawa wana rika wote ukiambiwa wawe wako unasema naambia Mungu asante umenipea watu wazuri. Na tukienda kule huko tutachagu kwanza tutaangalia maana mwingine huenda anachapa mabangi yake kule na madawa kulevya upeleke kwa baba yako. Kwa hivyo hata ningeomba kama we ni muumini na we ni mwanarika, pana husika na wale watu sio waumini. Biblia inauliza mzuri sana, mko na uhusiano gani na hawa? Watakuingiza kwa tabu. Sisi hatutaki kusikia mshirika wetu amepelekwa kwa bao. Hata mshirika wetu ndio anaenda kuambia ulikuwa pale Quickmart. Na tena ulichukuliwa na kamera. Unaambiwa wewe siku fulani, masaa fulani ulipatikana. Na unaweza kusema oh, kanisa saidia. Na tena umepelekwa kwa jaji. Jaji anakuambia miaka ngapi? Utafanya nini? Ulipatwa. Ulipatikana. Kwa hivyo Wakristo ni tujipange, tuache kuenda na dunia vile inaenda. Nasikia wakisema karanda. Hata sisi wakati mmoja tulikuwa Gen Z. Sasa hii tuko wazee. Lakini tumepitia. Sisemi ni wabaya. Kuna mambo mnatufundisha yani mpaka tunauliza tulikuwa wapi. Kuna mambo tunaona mnatufundisha tunauliza na tulikuwa wapi? Tunaona mnajua, mmesoma. Lakini wacha kutumika kwa dunia.
Wewe kubali kufuata watu wa Mungu uende mbali. Kama Daudi, kama akina Esther. Watu walikuwa ni wadogo walitumika na Mungu. Haleluya.
Amen.
Ningeomba Mungu wetu aweze kutufahamisha jinsi ambavyo alitukomboa na damu yake.
Amen.
Tusije tukasahau tulikombolewa na damu. Ni kazi ilifanyika msalabani. Yesu aliuawa, aliumia, alipigwa mjeledi, alimwagwa damu, alipigwa msumari tupatikane.
Ndio.
Hiyo sio mchezo. Ukiona mtu anacheza na wokovu, wachana na yeye.
Yes.
Ya, mwambie wewe enda za mimi, wachana na mimi. Lakini sio kufuata mtu yote anakwambia twende unamfuata. Unajua kondoo ni jinga inafuata mchinjaji. Na inapelekwa wapi?
Ndio.
Na inavua. Kataa. Angalia watu hivi wote kulingana na vile naona huyu ndugu. Aha, maisha yangu na yeye. Wacha ifika wapi? Wacha kudanganywa. Najua dunia inazidi kung'ara. Kuna mambo iko duniani hata mingi ni nyinyi mnajua hatujui. Kama siku hizi simu zimebeba kila kitu, hata kuna kwingine mnaingia ndani, sisi hatuwezi fika.
Yeah.
Hata tukitaka hatufiki. Tunauliza ai, Naona mtoto saizi anakuingiza mpaka anakwambia wewe dadi kuja. Angalia hapa. Unapeleka mpaka unaambia hapana. Address nirudi shule.
Yes.
Nyinyi mmepewa kipawa ya kutumikia Mungu. Mko na staili mzuri sana ya internet. Haleluya. Kwa hivyo mkiingia na msimame mzuri kwa nyumba ya Mungu, mtaenda mbali. Mtabarikiwa, mtainuliwa na hakuna jambo litazuia unless muingie kwa mambo mengine. Hii kanisa ilikombolewa na Mungu akasema ni watu wangu hawa na hawa watu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna wakati hawatakuwa watu wangu. Kwa hivyo kama Kristo alikuita, hakuna siku atakuacha. Amen. Alikuita mara, hakuna kuokoka mara mbili. Kama ulitumbukizwa kwa maji, mambo iliisha. Ulibatizwa, ulikombolewa wewe. Wewe ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita, mambo mapya ndio yamekuja.
Yes.
Mambo mapya ndio yaja. Usione shida kesho. Kesho ni kubarikiwa. Hata leo ni kubarikiwa.
Ndio.
Hakuna wakati ama kuna Wakristo unaona sasa watu wako hospitalini. Mnaona Wakristo wakipanga laini hospitalini. Hata kama iko ni mumo. Na sio ati amebebwa na hata kuna mtu mwingine alituambia, na ni mzee, alikuwa anatuambia akatuambia mimi sitakufa kama naomba usaidizi wa kutembea ati nashikilia mikoge. Mungu wangu anaweza.
Amen.
Amini Mungu. Haleluya.
Amen.
Amini Mungu, simama imara na injili ya Kristo Yesu na utaenda mbali.
Ndio.
Mungu akikutazama tu aone unamfanyia kazi, Mungu atakuletea mahali pengine hujawahi ona.
Amen.
Utaona hata utakuwa ukijiita mbona mambo yangu inaenda mzuri hivi. Ndivyo umejua si? Lakini ukiungana na hii ya dunia hii, kuna mengine ndio juu kukula na kunywa si lazima.
Yes.
Lakini kuna mengine hufai uingie ndani sana, utaumia. Utaumia. Kwa hivyo mengine kataa. Tembea na watu wa Mungu. Ukiona mtu hajaokoka, wewe usimfuate sana. Wewe mpe neno la Mungu na umwambie lakini kuna Mungu. Maana unaweza sina mtu akuvunja wewe moyo. Mtu saa yote anakuuliza tutafanya nini? Togwe kate. Imebaki dakika ngapi yangu? Usisinde na mtu anasira akuuliza tutafanya nini? Mwambie kuna Mungu. Haleluya.
Amen.
Maana Wakristo ni watu wanaenda na miujiza. Haleluya.
Amen.
Sio rahisi upate Mkristo saa yote analia njaa. Sio rahisi. Hata kuna wakati naambia Wakristo mkiwa na shida kuja kwangu. We kuja kama ni unga kuja kwa. Kama ni shida yote na siwaonagi. Kwa nini? Hawana hiyo shida.
Yes.
Naambia kwangu kuna unga hawakuji.
Yes.
Kwa nini? Wamebarikiwa. Enda uambie wale wako huko ati kwako kuna unga. Watapanga laini. Haleluya.
Amen.
Ũthiĩ ũkore nĩ mabangire laini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Wakristo ni watu wamepangwa na Yesu. Yesu hana shida. Na kila kitu alipewa mamlaka, nguvu na uweza ni za Yesu. Kwa hivyo enda kwake. Enda umulilie. Enda umwambie uliniita, ulinichagua, ulinikomboa na kupenda. Amen. Maana hakukununua na pesa, ni damu yake ilimwagwa. Alipigwa mijeledi, alihaibika sana juu ya wewe, na unacheza na wokovu. Hakuna wakati ndugu wa kucheza na wokovu. Unafikiri tumetoka na wokovu wapi? Wakati tulijua naye ulikuwa hata hujakuwa mtumishi. Ulinipata nikichapa nini huko? Injili na siwachi.
Yeah. Hey. Injili itaendelea. Itaendelea. Ni sababu hawa watu wote wako hapa bado wanaundwa na roho. Na roho wako ndani ya madhabahu. Ni watu wameamua kutumikia Bwana, sio kwa kusukumwa. Ama kuna mtu alisukumwa. Hembo ndo tindikirwo uguo akaambiwa twende twende twende, anakataa anaambiwa twende. Mlijile. Na sasa kama umejua mlango wa kanisa, nini ingine unangoja? Na tafadhali tukiingia huku tusaidia, sio tufike huku tuanze kutengeneza uadui. Tuiranage hapana fulani mimi na hakuna haja ya kuwa kwa nyumba ya Mungu na wewe ni manuguni. Na ikifika ni kazi kufanyia Mungu wewe umehepa. Tena kutoka Sunday tunakuona Sunday ile ingine ama baada ya Sunday ngapi? Na unakuja kutuuliza tunaendeleaje? Na wewe ndio unafaa utuambie tuende namna gani. Nakuja kurathi ate. Muri okuo. Haleluya. Ukiwa wewe ni mshirika, kaa pale ukiwa mshirika, ukiwa wewe ni muumini, amini Mungu. Na usisinde ukiangalia watu sana. Wewe angalia njia yako ile Mungu alikuita, ile kazi ulipewa na Mungu. Tazama hiyo na endelea na hiyo. Na Mungu atakubariki pale. Mungu anainua watu. Na tumeona. Na wale waliinua wa kwanza ni sisi. Amen. Sisi ndio ushuhuda. Hata ushuhuda hiyo ilitolewa na Paulo kwa lile kanisa, aliwaambia mumenipa ya kuto. Sio alisema mumenipea paka imepita kia, mumeweka imejaa. Kwa hivyo inafaa tukija hapa ile choto ilikuwa hapa tunafanya nini? Yeah. Haleluya. Kama tunajua ukweli, chochote umepewa na Mungu ni cha kutumika kwa nyumba ya Mungu. Wacha kuenda una baba na huko na umesahau nyumba ya Mungu. Haleluya. Ama unakula unashiba na ujui waumini wengine wanaendeleaje. Mnasikia hata tuna mgonjwa na ni mshirika wetu, mnasema Mungu amsaidie. Mungu amuonekanie. Lakini hatuendi pale. Tumeunganishwa hivi tusaidia, tuinua, tujengane, sio tuinukiane na sio tuende kufanya mambo ile ni mabaya yale yanafanywa na watu wa dunia. Sisi tumetengwa kwa kazi ya Bwana. Bwana sio sana. Mimi ni ombi langu Mungu amsaidie mjue tuliitwa kufanyia Mungu kazi. Tena alisema sio kazi, ni kufu. Alisema ni mafuno. Endeni mwambie watu ni wakati wa mafuno. Kwa hivyo ukiingia kwa Mungu sio hasara. Ukitoa kitu kwa Mungu usione hasara. Utaregeshewa, maana atakagi deni. Yeye sio maskini, mtajiri. Chochote unahitaji itisha, Bwana atakupea. Yeye ni mwaminifu. Haleluya. Kwa hivyo ni ombi langu kila mmoja wetu achukue jukumu na hatua ya kuinua wenzake. Wacha kujipenda. Najua siku hizi tunaona Wakristo wa maajabu. Mtu amefika kuwa hata na kibu. Hata kuna mtu akibarikiwa anauliza kwani wengine hawaobaki. So wakati mmoja tulikuwa maskini tu bado kama tumeokoka. Hata saa hii tuko na vitu zingine za dunia. Tumekuja na magari yetu. Ni kwa nini? Tumetose. Tuna miguu. Yesu aliendesha gari gani? Yesu alikuwa na simu hata ya kupiga, alikuwa na WhatsApp. Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Nataka kusema hakuna Mkristo maskini na hakuna Mkristo anawazo mawazo baya. Mbingu inakuona wewe ukiwa wa kesho na mtu wa maana. Maana watu wa Kristo, Kristo anawajenga siku kwa siku. Utakuja kupata watu wengine hapa sio vile wako leo, baada ya muda mchache. Ni kwa nini? Kristo anajua ni wake, aliwakomboa na damu yake, walibatizwa kwa haki na roho tulipewa ni mo. Ama kuna mtu tukisema hapa ni Mbaruya ana roho tofauti ya Mungu, ama ni Mkamba ana roho tofauti ya Mungu. Roho ya Kristo ni moja. Kwa hivyo tujipange na Kristo Yesu, tujue ni damu ilimwagika tupatikane. Tuache mchezo kwa kazi ya Mungu, tusimame imara kama lile kanisa la Macedonia. Biblia inasema mzuri sana, vitu zao walienda wakachukua wakaleta kwa madhabahu, waliusha masaba yao. Igali kuliingia pepo kwa wawili. Mmoja alikuwa anaitwa yeye na bibi yake Anania na Safira. Waliona vile mitume wanafanya, wakasema mimi sitawacha nyuma. Ona hivyo tena mbogo. Akaenda akauza. Wakati pesa ilifika kwao, wakaangalia wakaona pesa. Walisema kule kuna Petro, kuna Msebi pale. Na niliona Msebi ameanza kung'ara na kutoa tumbo. Tukipeleka pesa pale.
Msebii tutapata amenunua. Kwa hivyo walienda wakasemezana, wasema be hapa ni kujichanua, hapa ni kujipa. Haha tiko mwakiko sema haha tike. Haha ti hara hakoyo. Hakoyo. Wewe mura gaka uige na hare. Ici hii ingine tuchukue tufanye nini? Tupeleke. Na wakaenda kwa mtume mwenye ako na roho wa Mungu. Pana cheza na watu wa Mungu. Wanaweza wakakuumisha. Usicheze na watu wa Mungu. Na wewe ujihesabu mtu wa Mungu. Watu wakisema watu wa Mungu semaga mimi ni mmoja.
Yes.
Uliitwa.
Yes.
Wewe ni kitu ya dhamana mbele ya Bwana.
Amen.
Haleluya. Mungu anakuona na macho ingine mazuri kuliko hii yetu. Anakuona. Mahali umekaa hapo anakuona na anajua vile atakuendesha. Na utakuwa unapata tena na shida zinapata watu wengine. Sababu gani? Unaamini. Mungu atakuongoza. Magonjwa itamuondokea. Mavazi mtakuwa mnaletewa kwa nyumba zenu. Chakula mtakuwa mnapata kimeandaliwa. Kimeandaliwa.
Yes.
Maana Mungu anafanya kazi na nyinyi. Na nyinyi. Anaulizaga, je, nyinyi na ndege ni nini ya maana? Nyinyi na ndege ni nini ya maana? Ndege wanaomba. Kwa hivyo Anania na Safira waliona pesa yetu tuweke ingine kwa godo. Na wakasema na hii hapa usijaribu. Na wakaenda. Kwanza akina bibi saa ingine wanatuwezaga. Aliambiwa na bibi, wewe fanya, wewe enda. Wewe ndaga. Wewe thia. Wewe thiaga. Nĩnjũkĩte. Wakati anaona masaa imeenda anajua basi. Tayari Anania amedanganya pe. Tayari amedanganya pe. Petro. Kwa hivyo mimi nitaenda tu kuweka na kumwambia mzee hapo ni ana habari mzee na kazikwa. Kwa hivyo aliulizwa, hala Safira, na wewe pia umekuja bio, unatoka wapi? Pale kwa home. Na je, mliuza saba? Kiwango gani? Hiyo pesa tu ndio tuliuza na hatuna hata ndururu. Kaambiwa, mumeona mdanganye nani? Mumeona mcheza na nani? Roho wa Mungu mwenye mlipewa ndio mnachezea. Maana watu wengi wanaongeleshwa na roho. Hata leo kuna watu waliambiwa peleka hii ngiri na tayari wana mipango ya kuondoa. So, ena mũndũ oiga haha nĩ kĩao. Haha nĩ gwĩcanũ. Ekũra haha ngiri no rĩu already rĩ, nĩ mwarĩrie herie kĩ? Tweherie merĩ make. Hana hena chipo. Hana ngĩtũka haha nĩnyonire kĩ? Nĩnyonire chips. Ũguo ingĩeheria merĩ rĩ, neane manana rĩ, wĩra wa Ngai no ũgwĩka atĩa? Lakini ukitoka kwa nyumba ulikuwa umeamua nitapeleka hii pesa kwa nyumba ya Mungu. Watu wengi wako hapo. Hata unaweza pata muumini anatafuta change ya 50 ili akatoe bao kwa sadaka. 50 bob anatafuta na anaweza zunguka duka kadhaa. Mungu anaona, tajera. Tajera change. Na neve neha. Na no ekũgũtha thani yake. Netie maĩ. Iga ngũmeha maĩ, gũtarĩ maĩ. Unajua hata kuna watu wanaenda matanga wanauza kuna chai. Na hajatoa mshumaa, kuna chai. Kwa matanga. Ako kwa matanga lakini ameenda matanga siku ngapi? Hebu hesabu sahani ya kwanza na chai. Weka ya pili na chai. Weka ya tatu na chai. Huyo mtu anafaa kwa matanga. Alipeleka hasara. Hata kuna mmoja tukiwa katika komiti aliuliza chai iko wapi? Sema ndio komiti kosa hebu unauliza chai eh? Hebu niangalilie jina lake hapo. Ametoa ngapi? Niangalilie ametoa nini? Ikaonekana jina lake haku. Akaambiwa Njoroge tumekuzoea. Na umetuzoea. Umetuzoea. Sasa tukamwambia wachana. Huyo mtu kazi yake ni kuku na kukunywa kwa matanga. Yeye hata anaomba tukuve. Juu kuna wengine wanaitwa Gen Z, hawana jambo la kuficha. Yote wanataka ifunuliwe. Sasa ifanywe nini? Sasa ifunguliwe. Bwana asifiwe sana. Naweza nikasema Mungu ambariki. Juu nikiendelea nitaharibu masaa. Next time tutakuwa pamoja. Ukiwa na kazi tualike. Kama ni ya Mungu. Maana siku hizi kwetu tumeanza kuchunguza. Harambee inakuwa mingi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tufanyie Mungu kazi bila kusukumwa. Tusiwe tunapeleka mahali hasara tunaenda kuinua.
Hasara.
Bwana Mungu ambariki na Bwana Mungu amtendee mazuri, na ni katika maisha yenyu. Amen. Wacha nipatie Reverend aendelee hapo mahali kwingine na amalizie.
Hey! Bwana asifiwe. Tumpigie makofi jameni. Kwa hivyo ukitembea mahali popote unaenda, ujue kuna wengine wanakuangalia. Praise the name of the Lord. Hata kanisani ujue tunakufanya nini? Tunakuangalia. Praise the name of the Lord. Ama wewe wengine wakitoa na wakisaidia wengine, kama wewe ni mmoja wa kusaidia hao watu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati unaona ya kwamba mambo imekutokea na Mungu amenyima watu mzigo, jua ya kwamba wewe mwenyewe ndio umejitengenezea hiyo mambo. Praise the name of the Lord. Maana unachopanda kuvuna utakuja kuvuna. Ukipanda katika mambo mema, katika mambo mema utavuna. Ukipanda katika mabaya, katika mabaya utafanya nini? Praise the name of the Lord. Leo tumekuja kupanda katika mlima wa Bwana. Bia mwenzako tuko hapa tukaweza kupanda katika mlima wa Bwana. Na vile ulijipanga ukikuja usitoe. Si umesikia vile mchungaji amesema? Unafikiri sio Roho anasema? Ni Roho anasema. Kuna wengine wameona waru pale. Jua chips ni nini?
Ni waru.
Ni waru. Na ile ulikula mchele jana jioni kwako, ulikula mchele na hata hiyo usitoe, maana hata hiyo umepata pale ni waru. Ni mafuta tu imewekwa kwa mafuta. Na ukiweka nyumbani, ukienda nyumbani, ukiweka kwa mafuta bado itakuwa ni waru. Praise the name of the Lord. Tumesikia ya kwamba wana wa Israeli wakaweza kutolewa mahali pale, na kile kiliwatoa ni mkono wa Mungu. Praise the name of the Lord. Na mimi na wewe pia Mungu ametutoa katika dhambi akatufanya kiumbe kipya. Haleluya. Ili kazi ya Mungu kama hii ikionekana na ikipatikana, tunaifanya tukiwa pamoja. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kama vile amegusia kanisa la Makedonia, na Biblia inasema ya kwamba yale makanisa ya Makedonia yalikuwa makanisa yenye ufukara mwingi sana. Kweli au urongo? Ilikuwa makanisa yalikuwa na ufukara mwingi. Na mahali pale hata wengine wakitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, hao walikuwa wametengwa. Praise the name of the Lord. Walikuwa wamewekwa kando. Hata mkitaka kuwa kutoa pesa ya mchango ama ya kusaidia watumishi wa Mungu ama kuendesha injili, kwa sababu ya umaskini wa yale makanisa, msiwasumbue. Praise the name of the Lord. Lakini yale makanisa, nafikiri wale watumishi walikuwa mahali pale, wakarudi pamoja na viongozi wakasema, hii maisha ya umaskini tutaishi na hii maisha ya umaskini kwa miaka mingi, wacheni tutoe vitu zetu zile tuko nazo tukawasaidie watu wa Mungu kufanya injili ili tufungue milango. Praise the name of the Lord. Wakaweza kufungua milango yao, wakafungua mlango wa mbinguni, wakatoa. Paulo akasema ya kwamba walijipeana hao wenyewe, baadaye wakapeana mali yao, na hata walipeana kushinda vile kulikuwa kunatarajiwa. Halo, vile kanisa la hapa Manyatta mnatarajia kutafanyika zaidi ya hivyo. In Jesus name. Ala, kwani hakuna washirika huku?
Amen.
Ama mnataka mtuite siku ingine? Mtatuchokeza Bwana. Halo, mtafanya nini? Kwa hivyo vile mlikuwa mnatarajia, kama vile Paulo walikuwa wanatarajia, tujue ya kwamba kulifanyika zaidi ya hivyo, mpaka ikawa ni historia, maana walitoa kwa moyo wa kujitolea, kwa moyo na moyo wa upendo. Praise the name of the Lord. Hiyo ndio dhabihu tunaweza kumpatia Mungu. By the way, usitoe siku ya leo ukiwa ya kwamba ni deni unamkopesha Mungu. Ukitoa kile unatoa siku ya leo, sio Mungu unafanya nini? Toa kwa moyo wako ukingoja vile Mungu atakuja kufanya. Praise the name of the Lord. Hello? Hello? Toa siku ya leo ukijua ni Mungu unafanya nini? Kazi ya Mungu ikisimama, maisha yako yatasimama. Hello?
Kazi ya Mungu ikisimama, jamii yako itasimama. Haleluya. Kazi ya Mungu ikisimama, biashara yako itafanya nini? Itasimama. Haleluya. Kwa hivyo that is why we are here, we are gathered together as a family. Ndiposa tumeunganika sisi wote pamoja hapa kama jamii, kama jamii moja. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo alikuwa nataka kuhimiza kama vile mtumishi wa Mungu amesema ya kwamba kiini na sababu ya kuwa mahali hapa ni kufanya kazi ya Mungu na kuendeza kazi ya Mungu, maana tuliitwa na tukaambiwa mavuno ni mengi, wafanya kazi ni wachache. Kweli tutakubali isemekane namna hiyo? Sasa we are here ili tukaweze kuona ya kwamba ile kazi ya Mungu tumeifanya na tumeipanua. Nimesema hivi, Makedonia waliambiwa watoe, waliomba watoe mali zao, lakini Paulo akasema walitoa zaidi ya vile kulikuwa kumetaraji. That is why nikasema haukukua ya kwamba na nyinyi hapa mtarajie vile mlikuwa mmetarajia itakuwa zaidi ya hiyo. Praise the name of the Lord. Hello? Hello? Viongozi wakuu huku ni jambo gani ngumu? Atongoria mekuo rĩ, nĩ kĩ kĩritũ? Praise the name of the Lord. Kama viongozi wako, tumeona mkubwa pale ameweka white hapo. Na naona mwingine hapa tai ni ya white zimelingana pale. Isipokuwa sasa mimi sina tai. Haya, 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 haya. Hebu simama. Akagekuo na ndũrũ andehera. Mkiona mtu amevaa full neck hapa haikuwa hivi. Nafikiri mfuko iko namna gani? Si iko sawa? Si mchungaji amesema ukiona mmerebeka namna hiyo, mimi nikipewa nyinyi wote, nyinyi ni wangu. Maana vile mmekaa mkosa, mkosa, ukosa, ukosa, halo uko sawa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hata nikienda nikiniambia tutembee miguu hivyo nitariga na nyinyi. Maana ninaona ya kwamba Mungu amewafika utukufu wake. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Mungu awatendee mema. Tufanye hii kazi ya Mungu. Umoja ni unity is unity is umoja, umoja, umoja ni nguvu. Praise the name of the Lord. Nafikiri nashukuru Mungu kwa sababu juzi tu tulikuwa na convention pale kanisa letu la Kahaine, na wakati tulienda mahali pale tuliweza tu kuendelea tukafanya mchezo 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 hivyo, na tukasema ya kwamba tukitoka mahali pale kuna jambo tutalifanya. Praise the name of the Lord. Wamekoroga kanisa lao, mlipeana simiti yenu, wakanunua mchanga, wamekoroga, ni kanisa maridadi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nikaona ya kwamba umoja wetu kama kanisa, umoja wetu kama waumini unaweza kutupeleka, maana umoja ni nguvu. Praise the name of the Lord. Na niseme hivi, kama uliahidi na uko hapa, hebu angalia mwenzako. Mwambie kama uliahidi, kama uliahidi na hujatimiza, haujatimiza, utimize. Maana maandiko, mwangalie, maana maandiko inasema hivi, afadhali kukosa kuweka nadhiri kuliko kuweka nadhiri na usitimize. Maana Mungu akikutazama kama hujatimiza, anaona wewe ni kubaka. Hiyo ni maandiko. Anaona wewe ni mji. Kwa hivyo ukiweka nadhiri ifanye harahara uitimize. Na hiyo imefanya watu wengi maisha yao isiendelee. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wale tulikuwa kule, wale tulikuwa wapi? Na unajua ulisema na hujatimiza. Aidha umefanya nusu, umebakisha nusu, ama nimefanya three quarter, nimebakisha quarter, hiyo quarter nifanye nini? Maana ni mdomo wako ulifanya nini? Ulitamka ukasema, madhabahu ikasikia, Mbingu likaidhinisha. Ni mdomo wako, madhabahu ikasikia, mbingu likaidhinisha ama likaweka muhuri. Kama tulikuwa na wewe kule Canaan, wapi? Wapi? Canaan. Ukaahidi. Ukafanya nini? Ukaahidi na hujatimiza. Make sure umefanya nini? Umetimiza. Maana imekuwa hiyo mambo imekuwa vizuizi kwa watu wengi. Na kama unajua wewe ni muongo, maana hata ndani ya kanisa tuko na wao mdomo tu pa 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 pa, pa ajionyeshe, lakini wewe unajua hautatimiza. Afadhali kufanya nini? Ufanye nini? Nyamaza. Maana mwingine anasema lakini sio kukosa, ni kukataa na kataa kufanya nini? Kama vile mchungaji alituambia asubuhi, utakuwa unaweka lakini napata mifuko imefanya nini? Mifuko imefanya nini? Kila wakati ni kilio kusema kwani mimi hata Mungu hata hiyo kanisa sitaenda, watu hawabarikiwi. Unaenda utakuwa maraya wa kanisa. Utakuwa nini? Utakuwa nini? Na utakufa maskini. Mwenye kujiroga ni nani? Yeye niye ndĩ Mũikamba, komba nĩ irogi, niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ wa Gaturi, wanaroga. Wanaroga nani? Mimi ni Muruya kwetu sijui inachemshwa na nyungu, imenifuata wapi? Wapi? Mimi ni Mkisii kwetu, hata akisema brr, unafanya nini? Hiyo maneno yote wewe ndio umejifanya nini? Maana Mungu ni mwaminifu. Unalozisema masikio yake anafanya nini? Anasikia. Na ukitimiza wewe utakuwa rafiki wa dhati wa Mungu na hakuna wakati utakosa, maana kila wakati Mungu anaona mtu mwaminifu. Ambia mwenzako be faithful. Be faithful. Kuwa mwaminifu. Lakini nilikuwa hapa na nikaahidi, mkiona sijatimiza nitakuja kutimiza. Najua nikijiomba labda ninajiomba. Nilikuwa hapa na nikaahidi kwa sababu ya siku ya leo. Praise the name of the Lord. Naongea mambo ya siku ya leo. Na nikikuja nikisema nitafanya, ninasemaga kile najua nitafanya. Halo, naahidi vile najua. Ni nyinyi mliniambia niseme. Ni nyinyi mliniambia niseme. I'm ready to do it. Niko tayari kufanya nini? Kutimiza, maana ninajua mimi na Mungu mahali tumetoana, mahali tuko na yeye na mahali tunaelekea na Mungu. Maana ukiwa mwaminifu kwa Mungu, shetani amejaribu kupigana ili mambo yenu isitimie. Si tulikuwa na nyinyi juzi, nikamwambia naenda Thika, ninaenda gari kaharibikia na huko, vile nilikuwa najipanga kwa sababu yenu, shetani anajaribu atafanya nini? Lakini Mungu ni nani? Ukiweka ahadi timiza. Niliweka ahadi kwenu, nilitimiza, sikutimiza. Hawa washirika si watu wakamnyonge watu wakana, pigieni hao watu wakule makofi maana walitimiza. Aliwaambia tumetimiza. Akora thire kuria mahura. Ti uyu. Uyu no mumukanire. Rugama ura ruyo kono umukanire. Good. Piga ya makofi. By the way, ikifika Sunday, maana niko na yeye hapa kwa hapa, hiyo Sunday ingine tunafanya kazi na hizo vitu. Mnangoja. Mimi ndiye nimemweka musiwe na hizo vitu. Lakini kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu, kesho ama kesho kutwa zitakuwa. Hello? Alisema aendi kama zipo. Na mimi nikamwambia usiende kama ziko. Ile kile kitaremea nitajaribu vile tutafanya bwana hiyo maneno tuondokee namna gani. Na nimemwambia tukiwa tumekaa hapa, Nitafurahia wakati nitaona hata zimezaenda zaidi ya hizi tuko nazo hapa siku ya leo. Kanisa la Mungu liweze kufanya nini? Na tuko tayari tufanye hiyo. Maana kwa kanisa, katika kazi ya Mungu hakuna kutupa. Hata askofu wetu alituzungumzia hiyo jana. Nani amewahi kutoa kwa sababu ya kazi ya Mungu akawa maskini? Nobody. Lakini muongo ni maskini. Maana kazi yake ni uongo leo na kesho na kesho kutwa. Mungu awabariki sana na watendee mema. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Nyinyi ni wabarikiwa. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya neno lako la siku ya leo. Umezungumza na mioyo yetu kutoka kwa mtumishi wako. Baba na Mungu wangu, neno lako limeingia ndani yetu, na ni ya kwamba litakuwa msaada na litakuwa nguvu, litatupeleka mahali unataka tufike. Ninabariki kila mmoja ameingia katika hili nyumba, na damu yako Yesu ikaweze kumulinda, kumzunguka usiku na mchana. Kila jamii imewakilishwa mahali hapa Bwana, ninainenea mema kutoka kwako Jehova Mungu wa Israeli, ikaweze kuwafuata kutoka siku ya leo mpaka maisha yao Bwana, kwa sababu ya kuwatenda mema na mazuri katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa sababu ya unganiko la umoja wa kanisa lako Bwana, ukatusaidia Jehova Mungu kuendelea kushikana kuwa kitu kimoja, na ili tukaweze kubomoa na kuharibu kazi yote na mipango yote ya yule mwovu shetani. Maana umoja, Jehova Mungu wa Israeli, unafanya kazi yako iende mbele, unafanya watu wako wawe na nguvu, unafanya watu wako wakaweza kumiliki mahali Jehova Mungu unahitaji wamiliki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni asante Jehova Mungu kwa sababu ya hili kanisa la hapa Manyatta Bwana. Kuna mipango mema, kuna mipango mizuri umepanga juu ya hili kanisa Bwana, katika maeneo haya, katika jina la Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa sababu ya mipango amepanga, kwa sababu ya mjengo wa nyumba lako mfalme wa Israeli. Vile tumeunganika mahali hapa Bwana, ninajua umetuunganisha na ili tukaweze kutimiza ono la mtumishi wako Bwana, pamoja na chama ya kanisa na washirika wa kanisa hili, katika jina la Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yeyote atatoa chochote ako nacho Bwana kwa ajili ya hii kazi, ninaomba kuanzia siku ya leo milango yake ikafunguka, dirisha zake zikafunguka, baraka zake zikashuka Bwana, katika jina la Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wengine ni kujinyima, wamejinyima, wakajinyima raha nyingi, wakajinyima kufanya mambo mengine Bwana, ili wakatoe hiyo shilingi yao kwa ajili ya kazi yako. Wengine ni kufinya, watafinya biashara zao ili waone ya kwamba kazi yako imesimama Bwana. Ninaomba mahali Jehova Mungu, watu wako wameweka biashara na zitafinyika siku ya leo, kuanzia siku ya kesho zile biashara zikaweza kuinuka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wale wameajiriwa Bwana, wamejifinya Bwana, ili wakaona ya kwamba wameleta. Naomba kazi mahali wameajiriwa wakaweze kupokea promotion mpya katika jina la Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kuna wengine mahali hapa Bwana hawana kazi, wanatamani kazi. Jehova Mungu, unaposuru wengine, hawa vijana wetu wanahitaji kazi. Naomba ya kwamba ukafungua njia, ukafungua njia, ukafungua njia, wakapokea kazi, wakaanza kutafutwa na kazi, wakaanza kutafutwa na kazi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wakati watabarikiwa Bwana, tutajua kanisa lako limeinuka, tutajua kanisa lako litasimama, maana utawabariki Bwana, watapata kazi, watapata biashara, watapata pesa, na zitainua madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Asante Bwana, asante Jehova, maana katika ulimwengu wa kiroho unaenda kutenda watu wako mema, unaenda kutenda watu wako mema. Kama kuna yoyote Jehova Mungu aliingia hapa akiwa na maumivu na anasikia mwili wake ni mnyonge, naomba wakati huu na dakika hii akaweza kupokea uponyaji wake sasa, akapokea uponyaji wake sasa, akapokea uponyaji wake sasa, katika jina la Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wale hawana amani, naomba amani yako Bwana ukaweze kuwajaza nayo, ili Jehova Mungu mioyo yao ikajawa na furaha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wale wamefika mwisho, naomba ukawapatie mwanzo mpya. Naomba ukawapatie mwanzo mpya. Naomba wakapokea mwanzo mpya, ili Jehova Mungu ulimwengu ukaweze kutangaza ukuu wako juu ya maisha ya hawa watumishi wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuna wengine wamefuatwa labda na maroho na mambo ya kwao. Mchana wa siku ya leo, Jehova Mungu, nimekuja kutenganisha kila mmoja na jamii imeakilishwa hapa na zile maroho na zile laana zinafuata jamii katika jina la Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Maana damu yako Yesu pale msalabani ilikuja kutenda mema, ilikuja kutuondolea laana, ilikuja kutuweka huru. Nimeweka kila jamii imeakilishwa mahali hapa na kuwaweka huru katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ya kwamba hakuna nguvu za mapepo, hakuna nguvu za laana, hakuna maneno imenenwa ya kwamba hakuna mahali wanaenda itafuata hii jamii kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila nguvu mahali zilikuwa zimetoka, sumesirikisha mahali pale, na hawa watu wote wakawekwa huru, na hawa watu wako wakawekwa huru, wakawa barikiwa, wakawa watu wameinuliwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya nguvu zako, kwa sababu ya rehema na neema zako, katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme neema ya Mungu Baba ipitao neema zote za mwanadamu, naomba ya kwamba ikaweza kuwa pamoja nanyi mioyoni mwenu, mawazoni mwenu, katika njia zenu mnapotoka na hata mnaporudi, katika biashara zenu na hata kazi zenu, kwa watoto wenu, kwa waume wenu na hata kwa wake zenu, katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Zote tuseme, zote tuseme, and now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit
Be with us now
and forevermore.
Amen.
Amen. Mungu awa